Naitwa Sara Daudi Mbijia, natoka Dodoma.
Karibu sana.
Asante. Mimi nilikuja hapa madhabahuni mwaka jana tarehe 19 mwezi wa 11.
Ndio.
Nilikuwa na shida kama kutaka kuparalyze upande mmoja huu wa kushoto.
Ulikuwa na shida ya upande wa kushoto.
Lakini shida yangu ilikuwa nilikutaga nyoka uvungu wa kitanda changu nakolala.
Wa kuuma, wa kufanyaje?
Baada ya kuona ile nyoka nilikuwa mjamzito, mimba ikatoka, nikapata uvimbe, yani mambo yakawa mengi. Nikaenda madhabahu nyingi lakini sikupata uponyaji. Dada yangu anasali hapa akaniambia siku moja mfuatilie mtumishi, akanitajia jina, nikafuatilia mtandaoni. Yeye nakufuatilia tu, simu yangu ikaharibika hapo hapo. Nikasema wala sishindwi. Ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikamwambia na ibada lini? Akaniambia Jumatano na Jumapili. Sina hata 100. Nikachukua TV yangu nikaweka bondi. Yaani hiyo TV nimezunguka nayo kuanzia asubuhi mpaka saa 8 sijapata mtu.
Unataka
Niweke bondi nipate nauli ya kuja hapa.
uweke hata rehani ili uje huku.
Ndio.
Ukiwa Dodoma.
Basi
Oh.
Nikafanikiwa saa 9. Nikapata mtu nikaweka bondi saa 11 nikapanda gari nikaingia hapa saa 6. Nimefika hapa nikaja kanisani siku ya Jumapili. Nimeingia kanisani tu paka hapa na unabii. Mchungaji wake alikuwa anatoa unabii. Anapoongea vile najiona kama natoka chini. Yaani nikasema kwani niko wapi? Yaani natoka chini kama napandishwa, napandishwa.
Unaona wakati mtumishi anatoa unabii hapa, wewe unaona kama unatolewa chini, unapandishwa juu.
Natoka chini. Napandishwa juu. Nilikuwa nimefumba macho nikafumbua. Dada, kwani niko wapi? Akasema nyamaza, tusikize unabii. Napanda, napanda. Nikasema hiki nini napanda? Nilipofungua macho nikaanguka.
Oh.
Basi nikamshukuru Mungu, lakini sasa mimi nishazoea ukienda lazima uwekewe mkono.
Oh, mpaka kamkono. Bala blue hiyo.
Sasa nimekuja hapa umeomba, umeomba lakini hujaniwekea mkono, moyo wangu haujalizika kabisa. Kumwambia dada yangu hivyo siwezi, hawezi kunielewa. Ananiambia tumshukuru Mungu umefunguliwa, lakini mimi bado moyoni, yani bado.
Mkono.
Nikaoje Dodoma, lakini Mungu alikuja yani ni Mungu amenipa surprise, yani amenifanyia kwamba sio mpaka mkono mimi ndo nikuponya, na kuponya ukiwa mahali kokote.
Amen.
Nikiwa Dodoma siku moja, shapita kama wiki moja sasa. Nimekaa tu ndani kwangu naangalia shuhuda. Napenda kuangalia sana shuhuda. Ulikuwa unamfungua dada mmoja hapo, ulikata kamba. Mizimu ilikuwa kwa inaua watu sana, ukawa unakata kamba. Nafuatilia vile ulivyokata ile kamba, kuna kitu kikatoka mguu wangu wa kushoto hapa chini.
Kuna kitu ikatoka.
Kikatoka. Sasa kitu gani kwa mchana? Sikufuatilia, nikalala. Usiku nilivyolala nikaota niko mashambani huko kwetu. Nimesimama hivi, mjomba wangu yani nikaguswa mguu. Kugeuka namuona mjomba wangu ni mkubwa, kawa mkubwa sana, yani amekasirika. Alianza kunikimbiza, tukaanza kukimbia naye sasa. Ananikimbiza, nikakimbia mpaka kijijini, nikafika huko. Kufika huko nikawa nimesimama sasa sehemu. Nimesimama, dada yangu ambaye anasali hapa akaniambia kimbia anakuja. Nageuka nyuma akashika na fimbo ndefu anataka kunipiga. Nikakimbia basi nikaamka. Nilipoamka Mungu ananiambia nimekufungua na mizimu. Nilimshukuru Mungu sana.
Umefunguliwa na mizimu. Amen.
Basi nikawa nikienda kukufuatilia, nikishika simu hivi. Nikishika simu hivi umeshaona kama mtu mwenye mioyo miwili, yani kuna kitu kinatoka kwenye moyo wangu kinahangaika. Kinahangaika kinakuja kinakaa hapa. Nikasema sasa kitu gani hiki mimi mbona sielewi? Nikishika simu na kuangalia tu, yani nikosa. Kinatoka hapa, kinahangaika hapa kwenye koo kinakaa hapa. Siku Januari mwaka huu. Asubuhi kawaida yangu nikiamka asubuhi, yani nikipata tu nafasi mimi nivuka Yordani saa zote. Sasa siku hiyo asubuhi nimeamka na kufuatilia. Ulikuwa unamfungua mama mmoja ni clip ya muda mrefu 2017. Alikuwa ameshuhudia yeye ikaita kama kisasi. Ukasema hakuna mauti hapa. Unaposema hakuna mauti, kile kitu hapa kinayeyuka, kinayeyuka, kikaisha kabisa.
Kikaondoka.
Kikaondoka. Namshukuru Mungu.
Oh.
Yaani namshukuru Mungu, sisi tulikuwa tunalaana baba, tulikuwa tu watu wanakufa, yani mtu anaumwa tu ghafla, hata yani akienda sasa tulikuwa tupate ufahamu, mtu akiumwa anataka kwa mganga, akienda kwa mganga tu anakufa. Haponi.
Lakini namshukuru Mungu tumefunguliwa.
Amen. Amen. Mungu akubariki.